الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir. Tulifikia aya ya 9 katika hii sura. يقول الله سبحانه وتعالى: والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayezituma pepo ziyatimue mawingu. Wallahu alladhi arsala ar-riyah fatuthiru sahaba fasaqnahu ila baladin mayitin faahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha, nasi tukayafikisha kwenye ardhi iliyokufa, tukaifufua ardhi baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo kama hivyo kutakavyokuwa kufufuliwa. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, mwenye kupenda utukufu basi utukufu wote uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu, kwake yeye hupanda neno zuri na amali njema yeye huitukuza. Walladhina yamkuruna as-sayyi'ati lahum 'adhabun shadid, na wanaopanga vitimbi vya maovu watapata adhabu kali. Wa makru ulaika huwa yabur, na vitimbi vya hao vitaondokea patupu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى عن كمال اقتداره وسعة جوده. يخبر تعالى عن كمال اقتداره وسعة جوده. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika hii aya ya 9 ukamilifu wa uwezo wake na ukunjufu wa ukarimu wake subhanahu wa ta'ala. Wa annahu arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayit, na kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayezituma pepo, yani upepo. Fatuthiru sahaba, upepo ule ukatimua mawingu juu. Fasuqnahu ila baladin mayit, Allah akayapeleka yale mawingu katika ardhi ambayo ni maiti. Faanzalahu Allahu alaiha, kisha Allah akateremsha mvua katika ardhi kama ile. Wakati mwingine haswa kiangazi kikiwa kimechukua muda mrefu, na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu ushawahi kuliona. Ukipita katika ardhi ukaiona namna ilivyokauka na kuwa kavu, waweza kusema hii sehemu haitarudi tena kuwa kama vile ulivyoiona wakati ilipokuwa kijani. Maana ardhi yaweza kukauka mpaka ikawa ni maiti, hakuna tena uhai waona pale. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mvua ikateremka katika ardhi kama ile.
Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah subhanahu wa ta'ala sema tukaihuisha ile ardhi baada ya kuwa ilikuwa imekufa. Ukija ukaona uhai wa mimea, ikiwa ni wadudu ukaona waanza kuwepo pale, ile ardhi ikarudi katika uhai wake kabisa. Na hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alipigia mfano mara kwa mara mwanadamu lampitia katika maisha yake. Mara kwa mara mwanadamu huona ardhi ikiwa imekauka, mimea imekufa, kisha mvua yaja. Inapokuja mvua ile ardhi yafufuka, ikawa yaonyesha uhai, kisha ikarudi tena ikafa. Ni mambo ambayo mara kwa mara yampitia mwanadamu kila wakati. Wa Allah subhanahu wa ta'ala atubainishia hapa uwezo wake, kudra yake, uwezo ambao hauna upeo, kuwa ni kama kutuambia tizameni, ni mimi ndiye ninayefanya yote haya. Nikatuma upepo, upepo ukatimua mawingu yakaenda mpaka pale ninapotaka mimi, kateremsha mvua, ardhi ikafufuka, wa hakadha. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala pia athibitisha al-asbab katika mambo aliyoyaweka katika huu ulimwengu. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sababu, pamoja na ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwaweza kuiambia ile ardhi kun fayakun, bila ya mvua, bila ya chochote, ikahuika ile ardhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sababu, upepo usukume mawingu, yale mawingu yafike mahali yanapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yateremke maji katika sehemu kama ile, ardhi iwe hai. Hivi ni vitu Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka kwa uwezo wake na hikma zake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza namna anavyoihuisha hii ardhi. Qala al-Imam as-Sa'di fahayyat al-bilad wal-ibad, kwa mvua hiyo iliyoteremka vikahuika hivi vitu viwili, nchi na waja, yarhamkallah, nchi pamoja na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi ikamea mimea, ndio uhai wake, na viumbe wakapata chakula, wakapata kilicho na maslaha na wao kutokamana na kile kinachotoka katika ardhi ile iliyofufuka. Wartazaqat alhayawanat warata'at fi tilka alkhairat, na wanyama pia wakapata riziki yao, wakawa walisha katika khairi kubwa ile aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na khairi kubwa aliyohuisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi kama ile. Kwa hiyo bado Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuonyesha kudra yake kubwa bi ihya'il ardi ba'da mautihi, alhamdulillah, uwezo wake mkubwa wa kuihuisha ile ardhi baada ya kuwa ilikuwa imekufa. Na hapa pia kumbe tupata faida, yajuzu kuieleza ardhi kuwa iko hai ama imefariki, imekufa. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Kwa hivyo kumbe ardhi yajuzu pia kusifika kuwa ni ardhi iliyo na uhai ama ardhi ambayo imekufa, ina umauti. So Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameweka wazi fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mauti, pamoja na kuwa si hayawani, si mnyama ardhi, lakini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaita baladin mayitin fa ahyayna bihi kadhalika an-nushur. Na hapa katika kusema kuwa ardhi imekufa, ardhi iko hai, kuna kuwarudi wale ambao waona uhai na umauti upo katika wanyama peke yake, haupo katika vile visivyokuwa na roho. Kuna watu wana imani za ajabu sana, haifai kula nyama. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu kiko hai, wakitoa roho kichinja. Na mboga hazina uhai, sio? Ikiwa ardhi ina uhai na ina umauti, basi itabidi ufe wewe na ndaa. Mimi naona yule babu yao wa mwanzo, wale watu hawali nyama, alikuwa mvivu sana. Alipokuwa akiambiwa na mkewe nenda kawinde, asema haifai kula nyama sababu mvivu. Wenzake waliwinda wakala nyama, wakaendelea kula nyama. Yeye akafanya uvivu wake ndio akawarithisha watoto wake mpaka chini hakuna kula nyama. Sasa uvivu wenu msiulete mkaanza kuweka kuwa dini kwa watu hawali nyama.
Kwa sababu kile mnachokikimbia kwenye nyama, mnachosema kuwa hii nyama kwa sababu ina roho mle mnyama, ni hicho hicho mnachokifanya kwenye mboga. Hata zile mboga pia. Kwani hamjasikia kuwa wanasayansi wamevumbua kuwa miti yaumia? Washavumbua hiyo kuwa miti pia yaumia kama vile mnyama yuumia. Kwa hivyo wacha kula sukuma wiki, waziua. Wacha kula maboga maboga, wayaua. Kula nini? Kula simiti. Kama waweza kula simiti, kula makokoto nini, sio hizi jamadati. Na hizo pia kwa ukweli wa mambo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa aizungumzia ardhi na pia asema iko nini? Iko ya maiti na iko ambayo iko hai. Kwa si hoja hiyo. Na hii aya warudi watu kama hao. Kadhalika alladhi ahya al-ardha ba'da mautiha, hivyo hivyo yule ambaye ameihuisha hii ardhi baada ya kuwa ilikuwa imekufa, hivyo hivyo yanshuru Allahu al-amwat min quburihim, Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua maiti kutoka katika makaburi yao, baadama mazzaqahum albila, baada ya kuwa watakuwa wamechanika chanika katika ardhi, wameoza, ikawa hakuna tena, hata ule mwili haubaki katika ardhi. Fayasuqu ilayhim matara, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia mvua kabla ya qiyam saa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno haya kuna ishara ila anna ihya al-mauta ka ihya al-ard ba'da mautiha, kuwafufua maiti katika wanadamu ni namna ile ile ya kufufua ardhi baada ya kuwa imekufa, ni kama vile vile kama vile Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha mvua ardhi ikafufuka, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha mvua kama alivyoeleza Mtume sallama, kama niyi rajul, kama mfano wa manii ya mwanamume, hiyo mvua itakapomwagika kabla ya kusimama kiyama. Kwa hivyo fayasuqu ilayhim mataran kama saqahu ila al-ardi al-mayyita, tawaletea mvua kama alivyoletea mvua ardhi ambayo ni maiti. Fayanzilu alayhim fatahya al-ajsadu wal arwahu min al-qubur, ile mvua itakapowateremkia kama alivyoeleza Mtume sallama, yabqa 40 yawman tambutu minhu al-ajsam, siku 40 ile mvua itabakia, ile miili inapopatwa tuna yale maji au kile kifupa kinachobakia kile kinapopatwa tuna yale maji, basi ule mwili mzima uanza kukua kama vile mmea unavyokuwa, mpaka iwarudi kila kitu akiwa sawa kabisa, mwili mzima bila ya roho. Allah subhanahu wa ta'ala asema bala qadirina ala an nusawiya banana, mpaka vidole fingerprints hizi tatu vile vile ulivyokuwa katika uhai wako, ule mwili wakuwa pale ndani ya kaburi mpaka litakapopulizwa baragumu. Litakapopulizwa lile baragumu, fataudu alarwah ila alajsad, zile roho sasa zitatoka zirejee katika kila mwili, wala hakuna roho ya mtu fulani sijui imeangukia kwenye mtu fulani, la, kila mmoja atarejeshewa roho yake. Wayatuna lilqiyami baina yaday Allahi liyahkuma bainahum wayafsila bihukmihi aladl, tasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siku nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika kitabu chake kwa sifa mbalimbali za kutisha, mpaka kuwatishia waja wake kwa kuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku mtakayorejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameieleza ile siku kwa sifa nyingi sana. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim, siku kubwa hiyo, siku adhimu. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala apitishe hukumu baina yao. Siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano wake namna atakavyofufua waja wake, na kitu ambacho kila siku watu wapita wakikiona, lakini ni wangapi wanaopata ibra kwa hii ardhi ilikuwa imekufa, sasa iko hai. Wangapi ambao wapata mazingatio pale Akakumbuka kuwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyohuisha hii ardhi baada ya kuwa imekufa, ndivyo atakavyofufua maiti. Lakini mwanadamu kwa kibri alichokuwa nacho, ukamwona akanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumfufua, wakati yeye anayezungumza lau kama atarudi miaka 100 kabla yake, na hiyo nataja kwa wingi, alikuwa si chochote, alikuwa hata hatajiki jina lake wala hajulikani kama atakuwepo. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, yani asimama akawa yuko tayari kuwa mpinzani mkubwa dhidi ya Mola wake, na ameumbwa na kitone cha manii. Kabla ya hapo alikuwa hata kutajwa hatajiki. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Allahu akbar, angalia ibara ya Allah lileta. Atupigia sisi mfano, amesahau vile alivyoumbwa yeye. Mara nyingi mwanadamu asahau alivyoumbwa. Yani lau kama atarudi nyuma, atakuta kuwa hata kuja kwangu kama ni akili yangu ndogo pia haiwezekani. Lakini leo niko hapa duniani, nakataa kuwa nitafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atahuisha hii mifupa baada ya kuwa ishakwisha, ishaoza, hakuna tena nyama katika ule mfupa, nani awezaye kufufua? Allah subhanahu wa ta'ala sema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, yule ambaye mwanzo kabisa ansha'aha, kutokamana na kuwa alikuwa hayako akayaleta, basi huyo ana uwezo wa kuweza kuileta upya. Sasa ikiwa mwanzo hakukumshinda, kutamshinda kuregesha upya? Na siku zote kitu mwanzo ndio kigumu, lakini kurejelea si kigumu, sababu ashajua mtu namna gani atafanya, sio? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala haikuwa hili jambo kwake yeye ni gumu kuanza, wala haitakuwa gumu hata siku moja kumalizia. Kwa kukuleta upya wewe si chochote. Wama amru saati illa kalamhi albasari au huwa aqrab, bal huwa aqrab. Amri ya kusimamisha kiyama si chochote, kama kupepesa macho tu mbele ya Allah subhanahu, bali zaidi karibu kuliko kupepesa macho. Sasa funga macho, fungua hivi, kiyama akitaka kisimame hapo hapo tu, ni amri tu, kun fayakun, subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an. Ay man yuridu al-izza, mwenye kutaka utukufu. Na hili jambo wengi katika watu walipigania kuwa mtu apate izza, awe mtukufu katika mujtama, awe mtukufu baina ya watu, awe aheshimiwa. Kila mmoja katika wanadamu atamani lau kama atakuwa na izza. Hili ni jambo ambalo lipo kwa wanadamu, lakini ile njia ya kutafuta izza ni ipi? Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema maneno haya atuhimiza pia tutafute izza, tutafute utukufu, hatha ala talab al-izza. Lakini ule utukufu tutautafuta vipi? Kuna watu waona kuwa utukufu wa mtu na heshima na kupata nguvu na izza kutokamana na mali. Ukamwona achuma mali, atafuta namna gani atakuwa na mali nyingi, akijua kuwa nikiwa na mali nyingi basi ile heshima itakuwepo na izza nitaipata. Lakini ukweli wa mambo si hivyo. Na mwingine akaona izza nitaipata nikipata uongozi, nikiwa mimi ni kiongozi basi nitapata utukufu. Kwa hivyo ukamwona afanya bidii kabisa ili aipate izza kwa kupitia kuwa yeye ni kiongozi wa watu. Na hili jambo nyinyi mwalijua, mwaliona. Kuna baadhi ya watu kimbilia kutafuta izza kwa kutafuta uongozi. Sasa akishakuwa kiongozi, akiona watu wamuita mheshimiwa, aona pale sasa ndio amepata nini? Izza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile izza na namna ya kuitafuta, sema man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ay ya man turi au ya man yuridu al-izza utlubha mimman hiya biyadihi. Ewe unayetafuta utukufu, utafute utukufu huo kutokamana na yule ambaye utukufu uko katika mikono yake. Fa innal izzata biyadi llah wala tunalu illa bita'atihi.
Izza iko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, na haipatikani isipokuwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa izza. Kwa hivyo taa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inaozalisha izza. Fala izzata biduni Allah, hakuwezi kupatikana utukufu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii izza itapatikana bitaatihi, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu ataona kuna izza kwa kuwa ana watu wengi, akitembea nyuma yake kuna watu wamlinda, kuna watu wamzungumzisha, yeye yuko pale nini, aona ule wengi utampa izza. Allah subhanahu wa ta'ala sema idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Kwa ule wingi waweza kuwa na wingi wa watu, lakini usikusaidie chochote, kwa sababu sio njia ya kupata izza. Njia ya kupata izza ni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata ukajinaki na izza ya kuwa wewe una silaha, una kadha, mwisho wa kwisha utashindwa tu, kwa sababu izza ya kikweli kweli ni ya yule aliyeshikamana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utaona kuwa watu ambao wameshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mbele za watu heshima yao ni tofauti kabisa. Si lazima awe na dunia, si lazima awe ati amefunguliwa katika dunia sana, la, ni kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila akiwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ampa izza, kwa sababu izza iko katika mikono yake. Qulillahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Na wapo baadhi ya watu wajiona akiwa karibu na mtu fulani basi atapata izza, kwa sababu yule mtu fulani pengine ana cheo katika mujtamaa, aona nikiwa karibu naye huyu nitapata izza. La, izza haipatikani, la tunalu illa bi ta'atihi, haipatikani isipokuwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakaraha biqawli, na Allah ametaja taa kwa kusema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. وفي هذا إثبات علو الله، hapa kuna kuthibitisha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayhi yas'adu, kwake yeye hupanda neno zuri, min qira'atin wa tasbihin wa tahmidin wa tahlilin wa kulli kalamin hasanin tayyib, fayurfa'u ila Allah wa yu'radu alayhi. Kusoma Qur'an, kuleta tasbih, kuleta tahmid, subhanallah, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illa Allah, na kila maneno mazuri hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yakawekwa mbele yake. Wayuthni Allahu ala sahibihi baina almala'i al'a'la, kisha Allah subhanahu wa ta'ala humsifu yule aliyefanya kitendo kama kile mbele ya watukufu, malaika watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akamsifu yule mja anayetamka maneno yale mazuri yanaponyanyuliwa kwake. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. والعمل الصالح من أعمال القلوب وأعمال الجوارح يرفعه الله تعالى إليه أيضا كالكلم الطيب. كذلك عمل njema katika amali za nyoyo na amali za kiwiliwili pia Allah subhanahu wa ta'ala huzinyanyua kwake yeye, kama vile hunyanyua neno zuri kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila, na wengine katika wanaovyuoni wakasema wal amalu salihu yarfa'u al-kalima at-tayyib, amali njema za mja ndiyo sababu ya kunyanyua maneno mazuri anayoyatamka. Fayakunu raf'u al-kalimi at-tayyib bihasabi a'mali al-'abd as-salihah, kwa hivyo itakuwa kule kunyanyuliwa neno lake zuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na amali zake njema anazozifanya. Fahiya allati tarfa'u kalimahu at-tayyib, amali zake njema ndizo zinamnyanyulia neno lake zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا لم يكن له عمل صالح لم يرفع له قول إلى الله تعالى, ikiwa hana amali njema basi matamshi yake yale ambayo pia yaweza kuwa ni mazuri hayanyanyuliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فهذه الأعمال التي ترفع إلى الله تعالى ويرفع الله صاحبها ويعزه, Hizi a'mal ndio zinazonyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua mwenye kufanya amali njema na kumpa utukufu. Na ndio maana leo ukizungumza ule ukweli ulivyo, hakuna watu ambao wana izza katika mujtamaa wa Kiislamu kama wale wanaoshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifuata sunna za Mtume. Na hili jambo lipo hata kwa maadui wanaowapinga wale walioshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili walijua. Na wewe tazama utaliona. Angalia ahlul bid'ah namna wanavyonyanyuana. Yani mtu aweza kuwa hata hana maana, rajulun tafih, lakini namna wanavyojaribu kumnyanyua. Tizama mashia, wale mashekhe wao pamoja na kuwa ni ajhal min hamiri ahlihim, mtu aweza kuwa jahil kuliko yule punda wa nyumbani kwao, lakini ayatullahi fulan, ayatullah al-allama al-imam ayatullahi fulan, ukaona aitwa kwa majina makubwa. Kwani hii ndio wasaidia kufanya watukufu? La. Na huku upande wa pili pia utawaona ahlul bid'ah namna hii ndio wanavyokuwa. Aweza kuwa mtu hajafika ule mustawa ambao wazungumzia, lakini ikizungumziwa kuhusu yeye al-allama al-fahama fulan, al-allama fulan, wamjua wewe, ikawa latumika ili neno nafakh na fakhfakha, aonekane kuwa ni mkubwa, kumbe ile mtu si mkubwa hivyo. Lakini haya yote wayafanya, wanachokitafuta ni kumpa izza yule mtu, lakini izza haipatikani kwa njia hiyo. Izza haipatikani kwa njia hiyo. Izza yapatikana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ule utukufu wa utaka, basi shikamana na kuwa na alaka nzuri na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa amma as-sayyi'atu fa innaha bil'aks, ama matendo maovu basi ni kinyume. Matendo maovu ya kupokonya wewe izza na utukufu. Yuridu sahibuha ar-rif'ata biha, yule anayefanya matendo maovu anachokitafuta yeye pia eti atafuta utukufu, anyanyuliwe kwa vile viovu anavyofanya. Wayamkuru wayakidu wayaudu dhalika alayhi, apanga mipango na vitimbi, lakini mwisho wa kwisha vyamrudia yeye. Wala yazdadu illa ihanatan wa nuzula, wala hazidi kwa yale maasi anayoyafanya isipokuwa utwevu na kudharaulika na ashuka chini zaidi. Walihadha qal wal amalu salih yarfa'uhu walladhina yamkuruna as-sayyi'ati lahum adhabun shadid yuhanuna fihi ghayat al-ihana. Kwa hivyo watakuwa ni wenye kutwezwa kwa hali ya juu ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wa makru ulaika huwa yabur, ay yahliku wa yadhmahillu, vitimbi vyao vyote vitaangamia na kuisha na kuyayuka. Wala yufiduhum shay'a, wala vitimbi vyao havitawasaidia chochote. Li'annahu makrun bilbatil liajli albatil, kwa sababu ni vitimbi vya batil kwa ajili ya batil. Kwa hivyo makru haula halikun zailun la faidata fihi, vitimbi vyao wanavyovifanya vitaangamia wala havina faida yoyote, na amali zao pia haziwafai chochote. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Na hapa kuna waid shadid kwa wale ambao wapanga mipango ya uovu, ikiwa wapangia watu wa kheri uovu. Na hii ni bishara pia nzuri kwa mipango wanaoipanga watu waovu, Allah subhanahu wa ta'ala haifanyi ikafaulu mipango kama ile. Mipango yao yote yale wanaoyapanga dhidi ya watu wa haki pia hayafaulu, yataangamia tu. Na mipango yao yote wanaoyafanya ya maasi na kufanya uovu haifaulu, bali itaanguka na mwisho wa kuisha itakuwa ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.